Historia yetu imehifadhi yale yaliyojiri kwa viongozi mbalimbali na watawala waliotawala katika mataifa na miji ya Waislamu. Miongoni mwa watawala ambao historia yetu imewanukuu na kamwe haitowasahau ni kiongozi akiitwa Al-Hajjaj Ibn Yusuf Al-Thaqafi. Al-Hajjaj ambaye idha dhukira dhukira dima, likitajwa jina lake na kuandikwa katika vitabu, basi baada ya dakika chache au baada ya mistari michache lazima litatajwa jambo la damu. Waqad qala anhu al-allamatu Shamsuddin Abu Abdullah al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah qala kana al-Hajjaj ظلوما جبارا ناصبيا خبيثا سفاكا للدماء. Anasema al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah ya kwamba Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa ni dhalimu sana. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa ni jangili, ana ujasiri wa kufanya kila jambo baya. Hajjaj alikuwa ni adui kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hajjaj alikuwa ni mtu muovu, muuaji sana, haogopi kuzimwaga damu za watu al-abriya biadna shubha, hata kwa jambo la kipuuzi anaweza akayamaliza maisha ya mtu. Hajjaji huyu na ubaya aliyokuwa nao alifanikiwa kutawala baadhi ya miji ambao maswahaba walikuwa wakiishi katika miji hiyo. Kadhalika waliishi wanafunzi wa maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi balagha minhu al-qubh ila an qatala sahabata Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hajjaji alifikia kuua maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimuua Abdullah ibn Zubair ambaye ni mjukuu wa Abu Bakar as-Siddiq, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimuua. Alikusudia kumuua Ibn Mas'ud, alimuua Sa'id ibn Jubair. Alifanya visa vya aina mbalimbali, na katika watu ambao walidiriki wakati wa Al-Hajjaj ni mmoja katika matabi'i wakubwa Al-Hasan al-Basri rahimahullah. Kwa matukio ya Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi wakapatikana baadhi ya Waislamu wakiongozwa na Abdurrahman ibn al-Ash'ath, wao wakafanya uasi na njama za mapinduzi dhidi ya kiongozi wao Al-Hajjaj ambaye aliwatawala kwa miaka 20 mfululizo. Wakaishi katika kiza cha damu, dhulma na uadui juu ya kiongozi anayewatawala watu hawa. Watu walikimbia katika miji, watu walifungwa, watu walifanywa mabaya ya aina mbalimbali.